Wafanyabiashara wa zao la vanila mkoani Arusha wamesema jitihada zinazofanywa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutangaza nchi zimeanza kuzaa matunda, ambapo hii ni baada ya wawekezaji wa zao hilo kutoka nchini Hungary kuonyesha nia ya kuwekeza kwenye zao hilo. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Arusha mara baada ya kutembelea mazao hayo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vanilla International Simon Mkondia amesema wawekezaji zaidi ya makundi matatu wamekuja kwa lengo la kuwekeza mabilioni ya fedha ili kufikia masoko ya kimataifa. Kwa upande wa Juma Mwidadi, mwekezaji kutoka Hungary, amesema wawekezaji hao wamekuja Tanzania kuwekeza kwenye zao hilo.
Naitwa Simon Mkondia, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited, kampuni mama ya kilimo cha vanilla duniani. Kampuni yetu ya Vanilla International Limited ni kampuni ambayo ina mradi mkubwa wa kilimo cha vanilla mkubwa kuliko yote duniani ambao unaitwa Vanilla Village Zanzibar na Vanilla Village Arusha, bila kusahau Vanilla Village Dodoma. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya neema sana, na mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wetu wa ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yeye alifanya jitihada kubwa sana ya kufungua nchi kupitia Royal Tour, na jitihada ile ilipelekea mpaka kupata rais wa Hungary aliweza kutembelea nchi yetu ya Tanzania mwanzoni mwa mwaka huu, ambao hiyo neema ya kutembelewa na rais wa Hungary hapa Tanzania imefungua wawekezaji kutoka Hungary wamemiminika kwa wingi sana, na asilimia kubwa wawekezaji waliokuja hapa Tanzania kutoka Hungary ni wawekezaji ambao wametoka Hungary kutokana na ziara ya Mheshimiwa Rais wa Hungary. Lakini wengi wamekuja kuwekeza kwenye vanilla. Mpaka sasa hivi tumepata makundi zaidi ya matatu ambao wamekuja kuwekeza mabilioni ya shilingi hapa Vanilla Village Arusha, Vanilla Village Zanzibar na Vanilla Village Dodoma. Niwaambie Watanzania ambao wanaishi ughaibuni, walete wawekezaji hapa Tanzania wawekeze katika kilimo chenye fedha, kilimo cha vanilla. Mimi ningesema ningependa kuuliza, kama si kilimo cha vanilla, kama si kwamba Tanzania tulime kilimo cha vanilla zao la pili kwa bei duniani, tulime nini basi?
Mimi naitwa Juma Mwidadi na niko Hungary na nimekuja na wawekezaji wa Hungary kuja kuwekezesha kwenye kilimo cha vanila. Na leo hii tumetembelea mashamba ya Arusha. Tumekuja kutembelea mashamba ya Arusha. Na kabla ya kuendelea, labda ningewatambulisha wawekezaji ambao nimekuja nao. Mpaka sasa hivi tumewekezesha hela nyingi, na kwamba tuna mpango wa kuwekezesha hela nyingi zaidi, na tumeona kwamba kuna maendeleo makubwa na uwezekano wa kuendelea ni mkubwa.
Kívánok
Mimi kwa majina naitwa Upendo Godwin Ayo. Mimi ni meneja zoni wa hapa Arusha, na leo kwa kweli tuna furaha kubwa sana, tumepokelewa na wageni wetu kutoka Hungary. Wageni wamefurahishwa na mazao, wamesema ni dhahabu ya Tanzania. Jamani wawekezaji, ekezeni mtajirike na kilimo chetu, kwa sababu kama tu watu wa nje wanatoka nje wanakuja Tanzania wanasema hiki ni kilimo cha dhahabu, wanasifia kweli ni kilimo cha dhahabu. Nipende kuwakaribisha mwekeze. Pia kitu kingine, sisi kama Vanilla tunapenda sana kuona wawekezaji wakiwa wanaongezeka kwenye kampuni yetu, wakiwa wanafanya vizuri na vanilla zinafanya vizuri Dodoma, Arusha na Zanzibar. Nipende kuwakaribisha sana, karibuni wapendwa.
Mert nagy fejlődés előtt áll, és az egész világ Afrika felé fordul, és ami hiányzik innen, azt mi szeretnénk idehozni, és ezáltal gyorsabb ütembe fejlődik. Természetesen szeretnénk mi is.
És a hasznát élvezni.
Yeah. Anasema kwamba wamekuja Tanzania kwa sababu wameona kwamba kuna maendeleo makubwa sasa hivi yanaendelea, na wanataka kutumia nafasi hiyo nini wanaweza kaleta kutoka Hungary na nini wanaweza katoa Tanzania kupeleka Europe au Hungary.